Tarehe 17 mwezi wa 8 2024 tunatizama leo maandamano yaliyoweza kufanywa na TK Movement.
Hivi kwa nini umekata, umedelete mipango?
Tunaweza tukazungumza kwamba TK Movement kwa mkoa huu wa Mwanza imetapika. Sasa wewe kama kiongozi wa TK Movement kutoka ngazi ya taifa, umeionaje vuguvugu hii kwa huu mkoa wa Mwanza na watu wameweza kujitokeza kwa wingi?
Okay, majina yangu ni Alice Namara Erasto na ndiye mratibu mkuu msaidizi wa TK Movement Taifa. Kwanza nimefurahishwa sana na vijana wa Mwanza, wanawake walioko mkoa wa Mwanza, kwa sababu wamesikia na wameitika wito, kwa sababu huu ni mtandao wa vijana nchi nzima. Ina maana tunakutana pamoja, tunashirikiana. Kwa kilichofanyika Mwanza inaonekana ni hitaji kubwa la vijana la muda mrefu, na sisi TK tumekuja kulitimiza hilo. Na kwa kilichofanyika kama ulivyosema, wametapika, pametapika, na ninaamini kwamba huu ni mwanzo, kwa sababu leo tumezindua. Ina maana kinachofuata baadaye ni kufanya baadhi ya activity ambazo zinamletea kijana maendeleo ya moja kwa moja kiuchumi, kijamii na kifikra. Yeah.
Okay, wao wanasemaga mnyonge mnyongeni haki yake mpe. Naona TK Movement imezindua mikoa mingi. Wewe kama kiongozi wa taifa umeionaje Mwanza?
Mimi Mwanza naipeleka katika wale tatu bora. Mwanza ipo.
Kwa mikoa ambazo umeweza kuzindua TK Movement taifa, mkoa ambao umeshikilia namba moja kwa maandamano ni mkoa gani?
Naweza nikasema ni mkoa wa Mbeya, kwa sababu yale maandamano yalikuwa top, yani yalikuwa ni maandamano makubwa sana, na ukizingatia ni mkoa wa kusini, lakini pia ni jiji kama lilivyo Mwanza. Kwa hiyo Mwanza na Mbeya hawajapishana sana, ndio maana nasema top 3 Mwanza ipo.
Okay, labda ni kitu gani sasa ambacho unacho cha kujisifu zaidi kwenye TK Movement? Kwa sababu tunaona ni vuguvugu ambayo imeanzishwa kwa muda mchache, lakini watu wameitika.
Mimi ninachojivunia zaidi kuhusu TK ni kwamba tunampa nafasi kila mtu.
Inatosha, inatosha.
Haijalishi wewe ni Chadema, haijalishi wewe ni CCM, haijalishi wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji, yani mtu yeyote.
Mpe mic hiyo. Wanaume watu wasiongezeke hapa.
Nachojivunia kuhusu TK ni hicho kwamba kila mtu anapata platform, kila mtu anapata nafasi ya kupata fursa zilizopo katika eneo lake na ambao fursa zingine ziko maeneo ambayo ni mbali na alipo yeye.
Waambie waje na mimi. MC mkubwa anamaanisha MC Blandi. Inatosha kwa hawa leo.
Kwa hiyo sisi ni nachojivunia watu wote wa aina zote, msingi kwamba ni Mtanzania, then TK is here for you.
DJ.
Labda una jambo gani sasa la kuambia wana Mwanza kutokana na haya maandamano walioyafanya na kitu cha kitofauti kabisa kihistoria?
Mimi nachoweza kuambia wana Mwanza, tunampenda sana mama yetu, tunaipenda sana nchi yetu Tanzania. Kama tulivyofurika leo kwenye haya maandamano, tufanye hivyo hivyo kwenye kujiandikisha kwenye madaftari yetu ya kupiga kura ili tuweze kutekeleza haki yetu ya msingi ya kupiga kura.
Na ndo pisi kwa nonimisi kufanya hii choza rahisi nimetema mpaka iwetema vile takataka hamna pisi cheki fanya washoke zamu yangu itabidi mtoke, mnataka bato basi wote ni wafunue ni wasokote ono na wapasho na wakosha nataka kusema tumedata tokeni nicheze chansi wangoje tunajionea hatuwapi damu situnaitembea tutaki ushamba kutembea tufagili nayoongea ongea utaniambia nini mwenzangu na mimi.
Lakini pia nipende kutoa wito kwa vijana wa Mwanza na wanawake wote kujiunga na TK, kudownload TK app inapatikana, unajisajili, unakuwa unatumia kama mitandao mingine ya kijamii. Na mwisho kabisa nipende kuwatia moyo watu wote wa Mwanza kwamba mama yetu ndiye chaguo sahihi, na tunapojiandikisha tukapige kura katika maeneo yetu. Asante.